Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bikhatimiyati al-khatim husn al-khitam. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kufika katika darsa ya 10 katika daura yetu ya fiqh saum. Daura kama hii ambapo kwamba tuzungumzia mafunzo ya msingi ambayo kwamba Muislamu afaa kuyajua katika ibada ya saum. Leo tumefika darsa ya 10 na ambayo itakuwa ni ya mwisho. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie kumaliza na kuhitimisha kwa khairi insha Allah ta'ala. Tumezungumza mambo mingi katika darsa zilizopita. Darsa hii ya leo tutazungumzia watu ambao kwamba baada ya washakula Ramadhani, watu ambao wamefuturu, yani wamefungua saumu zao, nini inawalazimu kutokamana na kulipa ile saum na kutokamana na fidia. Je, kila anayekula Ramadhani anatakiwa kulipa na kutoa na fidia ama wanagawanyika sampuli tofauti? Lakini kabla kuzungumza hili, ningependa kumalizia nukta moja muhimu katika darsa iliyopita, darsa ya 9, tuliposema kuwa mtu katika mambo yanayofunguza saum, yanayoharibu saum ya mtu ni kuingia kitu ambapo kwamba tumaanisha kitu, tukisema kitu usulu aini tumaanisha substance, si upepo, si vumbi, tumaanisha ain maana yake substance, kitu ambapo kwamba chashikika chaonekana. Kitu kuingia ndani ya mwili, ndani ya mwili tumaanisha aidha kifike tumboni, kwenye ubongo, yani kiingie ndani ya mwili, na pia kiingie kwa njia ambapo kwamba ni maftuh, kwa njia ambayo kwamba iko wazi kama mdomo, kama pua, ama Mungu akirimu, Mungu ahifadhi, tupu ya mbele ama tupu ya nyuma. Kitu kiingia ndani ya mwili na kiingie kupitia njia hizi, basi kile kitu kitafunguza mtu, iwe ni chakula, iwe ni kunwa, iwe ni chochote, hata si chakuliwa, ni plastic, ni kitu ambacho hakiliwi, lakini umekitia ndani ya mwili wako kupitia mdomo, pua, ama tupu ya mbele ama tupu ya nyuma, basi kitafunguza saumu moja kwa moja. Kisha kuna masaila ambayo kwamba ulama wametaja katika masala kama haya. Mojawapo, kuna njia zingine ambazo kwamba ulama wamesema si njia ambazo kwamba ziko wazi, hata leo chakula kitaingia ama chochote kitaingia kupitia njia hizo, basi saumu haifunguki. Kama mfano tundu za ngozi, mtu kwenye ngozi yake kuna inaitwa kwa Kiarabu anaita masam, yani hizi pores, tundu za ngozi. Mtu akipaka mafuta na ile ngozi ikano, ile mafuta ikaingia ndani ya mwili, saumu yake haiharibiki. Macho, ulama kwetu sisi kwa sema naamini tunapozungumza hapa tuzungumza madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullah. Macho, ulama katika Imam Shafi'i wanatuambia kuwa macho si manfadh maftuh, yani haipenetrate kitu ndani ya mwili kafika tumboni. Kwa hivyo mtu atatia kitu machoni, bali ulama sema hata ukapaka wanja ukasikia taste kwenye mdomo, somo haifunguki. Kwa hivyo kupitia hapo tufahamu mtu leo atatia dawa ya macho, somo yake haifunguki. Lakini wako baadhi ya ulama waliosema kuwa macho pia yafunguza, hasa kwa sababu science, modern science imethibitisha kuwa macho ina penetrate kitu ndani ya mwili. Kwa hivyo ni bora kuacha. Lakini ikiwa mtu imembidi, aweza akatia dawa ya macho ikiwa hawezi kusubiri usiku, na somo yake iko sawa inshallah taala, kulingana na kauli ya nguvu katika Imam Shafi'i. Mashikio, mtu kitu ndani ya mashikio, ulama kauli yenye nguvu katika Imam Shafi'i wasema kuwa mashikio ya penetrate kitu ndani ya mwili. Kwa hivyo leo utatia dawa katika mashikio ama chochote kitaingia kupitia mashikio, basi somo yako itaharibika. Tupu ya mbele tumesema hivyo hivyo, ukitia ni plastic, ukitia ni dhakari wako, ukitia ni kidole, itafunga aidha tupu ya mbele ama tupu ya nyuma. Kisha kuna mambo mengine ulama wamekhtalifiana. Tumesema sindano. Sindano ulama wamekhtalifiana. Kuna waliosema sindano haifunguzi kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamesema sindano hata kama ya substance, hata kama ni ya nutrition, hata kama ni badili ya chakula, lakini kile chakula ama haipitishwi katika upande katika njia iliyoko wazi, yani haipiti kwenye mdomo wala haipiti kwenye pua wala haipiti kwenye tundu ya mbele, tupu ya mbele ya nyuma, tupu ya mbele ama tupu ya nyuma ya binadamu, kwa sababu inapita katika veins ama muscles. Kwa hivyo wao wanasema hiyo si njia maftuh, kwa hivyo haifunguzi saumu. Wako ulama wengine waliosema kuwa la, yafunguza saumu moja kwa moja. Wengine wakabalance wakasema tutaangalia, je, ni ya nutrition, ni ya badili ya chakula ama si badili ya chakula. Ikiwa ile sindano ni ya nourishing, yani badili ya chakula, basi itafunguza saumu, na ikiwa si ya chakula, kisha wamesema pia hapa tutaangalia, je, yapitia kwa veins ama yapitia kwa muscles, kwa sababu wanasema veins inapeleka kitu ndani ya mwili. Wakasema kama ni ya veins itafunguza, kama si ya veins ni ya muscles haifunguzi saumu. Lakini Ikiwa mtu amekuwa na hali ngumu, mgonjwa atibiwa, aweza kutumia sindano hata kama ni ya chakula, na akafuata kauli ambayo kwamba yasema kuwa sindano haifunguze somo, kwa sababu ni kauli yenye nguvu. Wametegemea kuwa yapitia njia ambayo kwamba si wazi, hata kama inaingia ndani ya mwili, lakini yapitia njia ambayo si wazi, na sharti ya kitu kufunguza ni kipitie njia ambayo kwamba ni wazi. Jambo lingine ambapo kwamba ulama watuambia hufungua saumu, inhaler. Mtu akitumia inhaler katika mtu mwenye asma, inhaler yafunguza saumu. Kwetu kwa Imam Shafi'i imetolewa fatwa Dr. Nuh al-Qudha wa Urdun ambaye ni mufti wa kule. Wengine wengi wamesema kwa sababu inhaler, wameuliza madaktari wamesema inhaler ina consist of oxygen ambapo kwamba iko concentrated pamoja na maji na madawa mengine. Kwa hivyo hiyo ni substance tayari, na unapitia njia ambayo ni wazi kwa wingi, mtu ana inhale either through mouth ama through nose, either through mdomo ama pua. Kwa hivyo unapo inhale ni substance unatia ndani, inafunguza somu yako. Ikiwa ni mgonjwa, tumia ulipe somu. Ama kama una mbinu zingine ambazo kwamba zaweza kukutibu kama steaming, mtu kujifukiza maji ya moto ikiwa ana asma, steaming haifunguzi somu. Hata mtu kujifukiza udi, somu haifunguzi, japokuwa ni kufanya kusudi haipendezi, lakini somu yako haiharibu. Ama mtu akinuka manukato, atar ama harufu manukato, perfume nini, haifunguzi somu yake, lakini inhaler inafunguza somu. Mtu kudungwa sindano ya ganzi, sindano ya ganzi ulama watuambia haifunguzi somu, isipokuwa ikiwa ile sindano ya ganzi itakuchukua wewe ukose fahamu kuanzia asubuhi alfajiri mpaka magharibi, umekosa fahamu, somu yako itakuwa imefunguza, imefunguka. Jambo lingine muhimu ambao kwamba mambo haya, mtu kudonate blood, ambao tulizungumza katika mambo makruh, tulisema hijama ni jambo makruh kwa mwenye kufunga. Hijama maana yake kutoa damu, cupping, kuumika ni makruhu. Ulama wakasema vile vile kwa Imam Shafi ni makruh, kwa madhhabi ya Ahmad bin Hanbal kwao yafunguza saum, lakini kwetu Imam Shafi ni makruh. Ulama wakakisia hii vile vile mtu kudonate blood, Ramadhani umfunga, kuna mtu anahitaji damu kusaidiwa, waweza kudonate blood na saumu yako isifunguki. Ama umeenda utakaniwa blood test, kama test ya blood atakaniwa, umetolewa damu katika mwili wako ifanywe test, pia saumu yako haifunguki. Tolewa damu kwa ajili ya test fulani ambapo kwamba wafanyiwa pengine kuangalia damu ina maradhi fulani au ina virus fulani, saumu haifunguki. Lakini lao kama wewe ndo utatiwa damu ndani, hao ni mengine. Kwa hivyo kudonate blood, kuchukua damu for test, hao yote hayafunguzi saumu ya mtu. Mtu kuvuta sigara yafungua saumu, mtu kuvuta shisha yafunguza saumu, mtu kutafuna ubani ikiwa utameza kitu itafunguza saumu, mtu kuogelea baharini saumu haifunguki isipokuwa ikiwa maji yatapita kupitia mashikio ama kupitia mdomo. Ikipita maji, ikiwa waweza kuoga baharini na maji yasikuingie, hakuna makosa. Lakini ukioga baharini ama swimming kisha maji yakapita either through mdomo, pua ama mashikio, ama kama ni tupu, afwan, Mungu ahifadhi, lakini somo itafunguka. Lakini ikiwa una hakika haikutopita maji, basi somo yako itakuwa iko sawa. Na tumesema pia katika darasa iliyopita kuwa mabaki ya chakula katika mdomo, ikiwa mtu atayameza kwa kusudi itafunguza somo, ikiwa atamshinda bila kukusudia akayameza, somo yake. Darasa ya leo ambapo kwamba afwan kwa kuchelewesha, lakini watu wanaokula Ramadhani watofautiana. Kuna watu baada washakula washafungua somo yao, wameharibu somo ama hawakufunga, watakaniwa walipe na watoe fidia. Na kuna watu watakaniwa walipe somo peke yake, hawatakiwi kutoa fidia. Fidia inamaanisha kama yani penalty ambapo kwamba watakana watoe ambao ni kibaba. Fidia ni kilo kasorobo, ama gramu 700 ama 750 ama wengine nasema hata gramu 600. Lakini kilo kitoa zaidi ni bora, hakuna makosa. Kitoa kilo moja pia ni vizuri. Hivyo kuna watu ambao kwamba watoa fidia hawalipi somo, na kuna watu hawatoi fidia wala hawalipi somo. Grupu ya kwanza ambao kwamba wanatoa fidia na somo wanalipa, huyu ni mtu ambaye kwamba atafungua somo yake kwa ajili ya kumwogopea mtu mwingine, si kwa kujiogopea yeye. Kwa mfano, niko baharini na mwana mtu yuwazama. Sasa mimi nimefungua ile somo kumuokoa yule mtu, sikufungua somo kwa ajili yangu, kwa ajili ya mtu mwingine. Nafaa kumuokoa, bali ikiwa hakuna mwingine ni wajibu kumuokoa. Kwa hiyo nitakwenda kumuokoa yule mtu, nichukue lakini somo nitalipa na nitakiwa nilipe fidia pia, nitoe kibaba, hata kama sijachelewesha kulipa, kwa sababu nimefungua somo kwa ajili ya mtu mwingine. Jambo lingine, ikiwa kwa mfano mwanamke ana mimba ama mwanamke yuanyonyesha, Ikiwa mwanamke ana mimba kisha kule kufunga kwake hakumdhuru yeye, aogopa tu mtoto ndo atadhurika, yeye hadhuriki, mtoto ndo atadhurika. Ama yonyesha, akifunga na yonyesha mtoto wake atadhurika, akafungua som, hakufunga kwa sababu mtoto wake asidhurike, ama ni mimba ama ni kuonyesha, akilipa som na atatoa na kibaba. Lakini ikiwa kwa mfano ana hofu yeye mwenyewe pia akifunga kama na mimba atapata madhara, yeye pia akifunga kama yonyesha atapata madhara, yani ile hofu aogopa yeye peke yake ama aogopa yeye na mtoto wake, basi atalipa somu peke yake bila fidia. Lakini ikiwa hofu iko kwa mtoto peke yake, atalipa somu na atatoa na fidia. Lakini ikiwa hofu ama hatari anaogopea kupata maradhi ni kuwa yeye peke yake ama yeye na mtoto wake, basi atalipa somu bila kutoa fidia. Wa pili ambaye kwamba pia anatakiwa somu na atoe na fidia ni mtu ambaye kwamba atadahiwa somo ya Ramadhani asifunge kwa udhuru mathalan, kisha Ramadhani ikamalizika akachelewa kulipa na anao nafasi ya kulipa na ameweza kupata chance ya kulipa mpaka ikaja Ramadhani nyingine, huyu atalipa ile som na atakiwa alipe, atoe kibaba kwa sababu ya faini ya kuchelewesha kulipa. Na kila akichelewesha miaka miwili, mitatu, minne, kile kibaba kina multiply, kinajikariri. Kama umechelewesha Ramadhani moja utatoa kibaba kimoja. Kama umechelewesha Ramadhani vibaba viwili kwa kila siku. Kama umechelewesha Ramadhani tatu utatoa vibaba vitatu na kadhalika. Kwa hivyo huyu pia atalipa som na atatoa na fidia. Kisha kuna mwingine ambaye kwamba yeye atalipa som peke yake lakini hana fidia. Hana fidia kutoa. Huyu ni mtu ambaye kwamba atafungua som kwa sababu za kawaida, mathalan ni mgonjwa hakufunga, ama amepata haidhi hakufunga, ama amefungua som hata kama ni kwa kusudi. Baada ya Ramadhani atakiwa alipe som bila kutoa fidia. Kisha kuna mwingine yeye ana fidia lakini halipi som. Huyu naye ni mzee mkongwe ambaye kwamba hawezi kufunga. Mzee mkongwe hawezi kufunga, atatoa fidia, halipi som. Na fidia yake inaingia wakati wake kwa kila siku. Kwa mfano Ramadhani ya kwanza leo ikiingia alfajiri ndo atakiwa atoe fidia. Siku ya pili vile vile hawezi kutoa mwanzo wa Ramadhani fidia moja kwa moja. Aweza kumwakilisha mtu ikiwa pengine yuko mahali mji wa nje, aweza shika hizi pesa, nimekuwakilisha wewe kila siku unitolee kibaba changu, mimi siwezi kufunga na siwezi kuchukua jukumu la kutoa, nimekuwakilisha wewe kila siku unitolee. Kisha yule aliyomwakilisha aweza kumwambia maskini, kila siku njoo nitakupa kilo kasorobo ama kilo moja ya kibaba ya mtu fulani. Mwingine ambaye kwamba pia atakiwa kutoa fidia hatakiwi kulipa ni mtu ambaye kwamba si mzee, ni kijana mdogo, mtoto wa kike wa kiume, lakini ana maradhi ambayo kwamba hayatarajiwi kuna. Huyo pia atatoa fidia na halipi kibaba. Leo kwa mfano mtu kama huyo atachelewesha kutoa fidia yake mpaka Ramadhani nyingine ikaja na nyingine ikaja na nyingine zikaja mpaka Ramadhani 10, fidia yake haitojikariri, ni ile ile fidia moja, kinyume na yule aliyochelewesha kulipa somo kwa kusudi, yule atakiwa kulipa somo na fidia kila Ramadhani zikiongezeka, yeye fidia yake itajikariri. Lakini huyu ambaye ni mgonjwa, ambaye maradhi yake hatarajiwi kupona, ama mtu mzima mkongwe, yeye fidia yake hata kama atachelewesha kulipa ataweza kupata madhambi ama atapata madhambi kwa sababu si wajib ala al-fawr, ni wajib ala tarahi. Kwa hivyo hata akichelewesha yeye atakiwa kulipa fidia moja peke yake. Kisha kuna na wengine hawatakiwi kulipa som wala hawatakiwi kutoa fidia, na hawa ni kama mwandawazimu asipofunga, ama yani mtoto mdogo asipofunga hatakiwi kulipa som wala hatakiwi kulipa fidia. Kwa hivyo hiyo ndio khulasa ya masala ya kulipa fidia namna gani na qadha. Na fidia tumesema ni kibaba ambayo kwamba ni kilo kasorobo ama gramu 700, na ukitoa kilo moja ni bora zaidi, na utatoa chakula ambacho ni main food katika ule mji. Na jambo muhimu kwa tufahamu pia, somo kwa mfano somo ni ya sunna, Muislamu waruhusiwa kuivunda bila sababu. Ikiwa funga somo ya sunna waruhusiwa kuvunda, lakini somo ya faradhi huruhusiwi kuvunja, iwe ni Ramadhani, iwe ni qadha walipa, iwe ni nadhiri, huruhusiwi kuvunja isipokuwa ukiwa na udhuru ambao kwamba wakubalika. Kwa hivyo haya ni masala ambayo kwamba tumependa kuyazungumza katika masala ya somo ambayo ni muhimu sana. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe ni mwisho wa kheri, wa kuhitimisha kwa kheri, ajalie kufunga somo zetu kwa ibada ambayo kwamba isihi ibada yetu ya somo, baada ya kuwa kusihi atupe ikhlasi katika kule kufunga, baada ya kutupa ikhlasi atutakabalie somo zetu, atulipe mema alotuahidi katika mema ya kulipa mtu wa somo, kwamba alisema somo li wa ana ajzi bihi. Mungu atulipe mema. Na kwa hapa tulipofika, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa nyote mlioshirikiana na sisi Kwa niaba ya wenzangu katika Jilu Salama, wote wenzangu pengine kina Sheikh Anwar, Sheikh Mahmud Mustafa, Sheikh Mbarak Ahmad Awes, Sheikh Hamza Rage, Sheikh Muhammad Khattab, Sheikh Ali Abubakar An-Nadhiri, Muhammad Nizar, Salim Ali Bashe, Imran Mahmud Jahadmi, Sharif Muhammad Ali Abdul Wahab, Umar Sharif Hussein na Hussein Almodi na wengine wote ambao kwamba Ustadh Mahmud Shirazi mwalimu wangu simsahau, na wengine wote ambao kwamba wameshirikiana na sisi katika kupeleka gurudumu hili. Jana ndugu yangu Ustadh Hamza Rage alimaliza darsa ya mabadi suluk, misingi ya akhlaq, mtu namna gani kuelekea kwa Mola wake, na leo sisi hii tumaliza fiqh som kwa lugha ya Kiswahili, na baadaye inshallah tutamaliza ile kwa lugha ya Kizungu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali yote haya, na haya yote sisi kama Jilu Salama ama Generation of Peace tunafanya chini ya uongozi na uangalizi wa shekhe letu Al-Habib Abu Bakar Al-Adani bin Ali Al-Mashhur hafidhahullah ta'ala, Mungu amhifadhi. Kile kitabu alichosomesha Ustadh Hamza ni kitabu chake. Mungu atuhifadhi, na tumewasiliana naye, ametushukuru sana na amewaombea dua wote wanaofuatilia daura kama hizi, na amewaombea dua wote walioshiriki katika daura kama hii na kutoa na ijaza, na ningependa kuwasikilizisha sauti yake ili mpate kusikia ijaza yake kutoka kwake mwenyewe inshallah taala.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أسأل الله الكريم العظيم بمنه وفضله أن يبارك في مجموعة جيل السلامة في كينيا، ويبارك لهم أيضا فيما قاموا به من هذه الدورات المباركة في كتاب مبادئ السلوك والذي قام به الولد حمزة عبد الرحمن راجي. أسأل الله أن يبارك فيه في كافة الطلاب المنتفعين بهذا الكتاب، ويجري لهم من المعاني إن شاء الله ما ينفعهم في دينهم ودنياهم. وكذلك ختم دورة فقه الصيام التي تقام بالتدريس باللغتين الإنجليزية والسواحلية على يد الولد محمد عبد الرحمن مختار. أسأل الله أن يبارك لهم في اختتامها يوم الأربعاء، ويجعلها إن شاء الله وسيلة من الوسائل للإفادة والاستفادة والنفع، ويدخل علينا وعليهم شهر رمضان بالخيرات والبركات والأسرار والأنوار والحفظ والعون والعافية الحسية والمعنوية الظاهرة والخفية. اللهم آمين على هذه النية وكل نية صالحة، وأجزناهم في كل ما قرأوه من هذه الكتب وما سيقرأوه من الكتب النافعة، أجزناهم بإجازة شيوخنا إجازة متسلسلة بشروطها. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لهم في ذلك ويجعلهم قرة عين لسيد المرسلين وللسلف الصالحين، مع الحفظ لهم ولنا أجمعين من كل آفة وإلى حضرة النبي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, tumshukuru shekhe wetu Habib Bakar kwa dua kama hii na ijaza aliyotupatia sote. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wenye kuifanyia kazi ijaza kama hii. Ijaza kama hii iwe ni sababu ya sisi kufahamu siri za hizi ilmu tunazozisoma, iwe ni sababu ya sisi kuweza kuyafanyia kazi tunayoyasoma, na Mungu amhifadhi, ampe umri mrefu, ampe afya katika umri wake, ampe siha, ampe atuhifadhie, tuzidi kunufaika naye na kupata baraka zake. Wa hadha, napenda kuwashukuru tena nyote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa Ramadhan mubarak wa kullu am wa antum bikhair, wa as'ada Allahu awqatakum wa shukran.